Maafisa wa Umoja wa Mataifa wametoa onyo kali dhidi ya pendekezo la Israel la uvamizi wa ardhini katika mji wa Rafah ulioko kusini mwa Gaza. Mkuu wa misaada ya Umoja wa Mataifa Martin Griffiths amesema hatua hiyo inaweza kusababisha mauaji. Hata hivyo, pia zaidi ya Wapalestina milioni 1 wamejazana Rafah na hawana mahala pengine pa kwenda. Skola Kisanga na maelezo zaidi.
Over a million human beings crammed into Rafah under extremely challenging situation with fighting going on around any military operation in Rafah would be catastrophic, to say the least.
Ni Stéphane Dujarric, msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, ambapo ameambia BBC kwamba Umoja wa Mataifa hautashiriki katika zoezi lolote la kuhamisha watu kwa lazima na kwamba hawajaona mipango yoyote ya Israel ya kuhamisha watu. Anasema operesheni kubwa za kijeshi zinaendelea kudhoofisha jitihada za kibinadamu za kusaidia raia wa Palestina waliokimbia makazi yao na wanaotafuta hifadhi katika eneo hilo lenye tishio ya vifo. Akizungumza na BBC, msemaji huyo wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Stéphane Dujarric ameelezea wasiwasi wake.
You have now over a million human beings crammed into Rafah under extremely challenging situation with fighting going on around them.
Sasa zaidi ya watu milioni 1 wameingia Rafah katika hali ngumu sana na mapigano yanaendelea karibu nao. Kusema kweli, operation yoyote ya kijeshi huko Rafah itakuwa mbaya.
Any military operation in Rafah would be catastrophic, to say the least.
Maafisa wa Umoja wa Mataifa wametoa onyo kali dhidi ya uamuzi wa Israel kuingilia eneo la Rafah, mji wa kusini kabisa mwa Gaza. Mkuu wa shirika la misaada la Umoja wa Mataifa Martin Griffiths anasema kwamba huenda ikasababisha mauaji halaiki, na pia zaidi ya Wapalestina milioni 1 wamekimbilia Rafah, hawana sehemu nyingine yoyote ya kwenda. Umoja wa Mataifa umeendelea kusisitiza kwamba wenyewe hautashiriki katika zoezi lolote la kuwahamisha watu kwa lazima huko Rafah.
It would take an enormous amount of work, and it would take a good amount of planning in peacetime.
Itachukua muda na itakuwa kazi ngumu na huenda ikachukua pia muda katika mipango ya kupatikana kwa amani.
But you can imagine to do it in an active conflict zone and in areas where there are unexploded ordnances, where there are crumbled buildings that are not safe to use.
Lakini unaweza ukafikiria kuifanya katika eneo la migogoro na katika maeneo ambayo kuna maagizo ya mashambulizi, ambapo kuna majengo yaliharibiwa ambayo sio salama kutumia.
The focus should be, and as it is from what we understand in Cairo, is on finding some sort of a pause or cessation of hostilities with the release of the hostages, which is something we want to see.
Lengo linapaswa kuwa, na ndicho hicho tunachokipigania katika mazungumzo yaliyofanyika huko Cairo, ni juu ya kupambania kusitishwa kwa muda na kwa kuachiliwa kwa mateka, ndiyo vitu ambavyo tunataka kuviona.
A pause or cessation of hostilities with the release of the hostages, which is something we want to see.
Siku moja ya mazungumzo mjini Cairo kuhusu makubaliano mapya ya kusitisha mapigano kati ya Israel na Hamas imemalizika bila mafanikio. Hapo awali pia Rais wa Marekani Joe Biden alionya Israel kwamba raia lazima walindwe. Naye waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Cameron ametaka Israel kuacha na kufikiria kwa umakini kabisa kabla ya kuishambulia Rafah. Takriban watu 1200 waliuawa wakati wa mashambulizi ya Israel yaliyofanywa na wanamgambo wa Hamas tarehe 7 Oktoba mwaka uliopita. Israel ilianzisha mashambulizi ya kijeshi katika ukanda wa Gaza. Zaidi ya Wapalestina 28,400, wengi wao wakiwa wanawake ni watoto, wameuawa na wengine zaidi ya 68,000 kujeruhiwa tangu vita hivyo vilipoanza.
Naam, ni taarifa yake Skola Kisanga. Kwa mara nyingine, Rais wa Marekani Joe Biden amelaani vikali matamshi ya mtangulizi wake Donald Trump, ambapo rais huyo wa zamani anasema ataihimiza Urusi kuwavamia washirika wa NATO ambao hawakuwajibika vya kutosha katika kutoa ulinzi. Biden ameshutumu matamshi hayo yaliyotolewa katika mkutano wa kampeni, akisema ni aibu, hatari na yasiyo ya Marekani.
When he looks at NATO, he doesn't see the alliance that protects America and the world.
Akiangalia NATO haoni muungano ambao unailinda Marekani na dunia.
He sees a protection racket.
Anaona roketi ya ulinzi.
He doesn't understand that NATO is built on fundamental principles of freedom, security, and national sovereignty.
Haelewi kwamba NATO imejengwa juu ya kanuni za misingi ya uhuru, usalama na uhuru wa kitaifa.
Because for Trump, principles never matter.
Kwa sababu kwa Trump hakuwahi kuzingatia kanuni kamwe.
Everything is transactional.
Kila kitu ni kama biashara.
He doesn't understand the safety commitment we've given works for us as well.
Yeye haelewi kwamba ahadi ambayo tumetoa inafanya kazi kwetu pia.
The safety commitment we've given works for us as well.
Rais Joe Biden amezungumza hayo baada ya bunge la Senate la Marekani kuidhinisha mpango mkubwa wa msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Ametoa wito wa kupigwa kwa kura ya haraka katika baraza la wawakilishi ambako chama cha Republican wamekuwa kizuia misaada kutolewa, huku akisema kuwa historia inaangalia. Wakati huo huo, baraza la wawakilishi la Marekani limepiga kura ya kumwondoa madarakani waziri wa usalama wa ndani Alejandro Mayorkas, ambapo wa Republican wanamshutumu kwa kushindwa kutekeleza sheria za uhamiaji na kusababisha kuongezeka kwa wahamiaji katika mpaka wa Mexico.
On this vote, the yeas are 214 and the nays are 213. The resolution is adopted.
Tusonge mbele. Kwingineko ni kwamba waziri wa ulinzi wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo amelitembelea eneo la mashariki mwa DRC ikiwa ni mara ya pili ndani ya juma moja. Hatua hii inakuja huku mapigano yanayoendelea katika eneo hilo yakiwa yamesababisha maelfu ya watu kuyahama makazi yao, hali iliyosababisha maandamano ya kupinga nchi za Magharibi na Umoja wa Mataifa. Taarifa ya mwandishi wa BBC Mayen Jones inasimuliwa na Bosha Nyanje.
Katika hatua isiyo ya kawaida, waziri wa ulinzi wa DRC Jean-Pierre Bemba amezuru mashariki mwa DRC kwa mara ya pili katika kipindi cha chini ya wiki moja, akiwahakikishia wananchi wa eneo hilo kwamba serikali itafanya kazi kwa karibu na MONUSCO, ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa, wakati ambapo kuna mvutano mkubwa katika nchi hiyo ya Afrika ya Kati. Waandamanaji wameshambulia balozi za nchi za magharibi na ofisi za MONUSCO katika mji mkuu wa Kinshasa, wakishutumu jumuiya ya kimataifa kwa kupuuza mzozo wa mashariki mwa DRC na kuiunga mkono Rwanda ambayo imekuwa ikilaumiwa na Umoja wa Mataifa kwa kuunga mkono waasi wa M23. Siku ya Jumatatu kulitokea mlipuko wa bomu katika kambi ya watu waliokimbia makazi yao katika mji wa Sake mashariki mwa DRC. Mji huo umekuwa ukilengwa mara kwa mara na kundi la M23 katika kipindi cha wiki moja iliyopita na kuwalazimisha maelfu ya watu kukimbia kilomita 25 kusini mashariki kuelekea mji mkubwa wa Goma. Mashirika ya misaada ya kibinadamu yameeleza wasiwasi wao juu ya kuongezeka kwa mapigano kati ya vikosi vinavyofungamana na serikali na M23 katika miezi ya hivi karibuni. Watu milioni 1.1 kwa sasa wameyakimbia makazi yao katika mkoa wa Kivu Kaskazini kutokana na mzozo huo. Rwanda imekanusha kuunga mkono kundi la M23 ambalo limesema linawalinda watu wachache wa kabila la Watutsi mashariki mwa DRC dhidi ya ubaguzi unaofanywa na vikosi vinavyoungwa mkono na serikali. Wakati huo huo, Rais wa Afrika Kusini ameamuru kupeleka wanajeshi 2900 kusaidia katika mapambano dhidi ya makundi ya waasi wenye silaha mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanajeshi hao watawekwa kama sehemu ya ujumbe wa kusini mwa Afrika nchini DRC ambao uliidhinishwa na jumuiya hiyo mwezi Mei mwaka jana. Tangazo hilo linakuja wakati kukiwa na kuibuka tena kwa mapigano ambayo yamesababisha maelfu ya watu kuyakimbia makazi yao na kuongezeka kwa karibu watu milioni 7 ambao wamelazimika kuyakimbia makazi yao nchini DRC kutokana na mizozo kadhaa.
Naam, ni taarifa yake Bosha Nyanje, lakini moja kwa moja kwake Shadrack Ambwene Mwansasu, firimbi kiwanjani, twende.
Asante sana Leonard Mubali. Ni kwamba mwanasoka wa Kongo ambaye anacheza katika klabu ya Rayon Sports nchini Rwanda, Heritier Luvumbu amefungiwa kwa muda miezi 6 na chama cha soka cha Rwanda kutojihusisha na soka. Timu yake ilicheza na klabu ya soka Polisi wikendi iliyopita kwenye mchezo wa ligi kuu ya soka nchini Rwanda. Luvumbu amepewa adhabu hiyo baada ya kushangilia kwa kuonyesha ishara ya masuala ya kisiasa kama ishara ya kwa kuziba mdomo wake kwa mkono wake wa kushoto wakionyesha vidole kwenye masikio. Ishara hiyo inalenga kukemea ukimya wa jumuiya ya kimataifa kuhusu mauaji ambayo yamekuwa yakitokea katika nchi yake ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kitendo hicho pia kilionyeshwa na timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenye fainali za Kombe la Mataifa Afrika AFCON wakati ikicheza na mwenyeji Ivory Coast kwenye mchezo wa hatua ya nusu fainali. Kwingineko, mkataba bilionea wa Uingereza Sir Jim Ratcliffe wa kutaka kuinunua kwa asilimia 25 klabu ya soka Manchester United tayari umeidhinishwa na bodi ya ligi kuu ya Uingereza. Mkataba huo ni wa thamani ya takriban dola bilioni 1.3 ikiwa sawa na pound bilioni 1.3. Wamiliki wa familia Glazer watamiliki hisa nyingi katika klabu hiyo, lakini kampuni ya Ratcliffe itachukua udhibiti wa kusimamia klabu hiyo. Mchezaji wa kimataifa wa kike Rachel Kundananji ambaye hapo awali alikuwa akicheza kwenye viwanja vya jimbo la Copperbelt nchini Zambia miaka 6 iliyopita, kwa sasa ni mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 23 ametajwa kuwa mwanasoka ghali zaidi wa kike duniani. Imekuwa ni hatua ya kushangaza kwa mshambuliaji huyo mwenye kipaji zaidi ambaye alishawahi takiwa na klabu ya BFC ya ligi kuu ya soka ya taifa ya wanawake kutoka Marekani, wakitenga kiasi cha dola 860,000 ikiwa sawa na podi 685,000 ili kuweza kumsajili. Kiasi hicho kinazidi rekodi iliyowekwa na Mwingereza Keira Walsh kutoka katika klabu ya Manchester City na kwenda katika klabu ya Barcelona mwaka 2022.